Inaikuza sanaa yetu kiukubwa zaidi kwa sababu ukiangalia hata nje movie nyingi zikiwa zinatoka wanafanya premiere kama hivi, wanazindua, watu wanaenda wanaangalia, then ndo inaanza kuuzwa kwa watu kawaida au watu wanaanza kuangalia kwenye station zingine. Kwa hiyo tumefika mbali. Na watu zamani walikuwa yani huwezi kuweka movie yako ya Bongo unaitangaza kwamba nitaiweka Mlimani City, yani watu wakaja hata 20. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini sasa hizi ukumbi unakuta umejaa watu full na mpaka wengine wanakosa pa kukaa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Filamu ya Kina Duma Kesho Yangu tunaona wametoa nafasi kwa watu wazima. Jessica mama yule ni amepewa ana umri mkubwa lakini amepewa nafasi kubwa ya kucheza. Hii inatoa support pia kwa wasanii ambao wana umri mkubwa. Kwako kama msanii wa filamu, ili unalizungumziaje?
Mimi naona ni nzuri sana kwa sababu sio kila siku kuwatumia wale wale. Yaani wakina Kajala, wakina Jackie, yani wale wale. Inakuwa haileti radha, umeelewa? Kwa watu wanataka radha tofauti. Wakiona kama hivyo watu tofauti ambao hawajawahi kufanya movie, ni watu wapya. Kwa ni kitu kizuri pia kinawapa hata watu wengine, hata wasanii ambao wako mbali ambao hawajajitokeza, nao kuona kwamba naweza nikapata nafasi ya kufanya kazi. Yes.
Lakini pia hongereni sana kwa filamu yenu ya Imetosha, uliigiza mule. Tungependa kujua uhusika ambao uliuvaa kwenye filamu ya Imetosha.
Asante. Ile movie ilikuwa inahusu mambo ya abuse, kwa mwanamume anakuwa na abuse mke wake, yani kumpiga na nini na nini. Na mimi nilicheza ndo kama mke wa huyo jamaa. Nilikuwa napigwa mpaka mwisho wa siku, yani dada yangu alikuwa ananiambia yani unabidi umwache huyu mume anakupiga sana na nini, lakini mimi nilikuwa nampenda mume wangu. Kwa hiyo niliendelea kuvumilia mpaka mwisho wa siku aliniua kwa kunipiga. Mimi nilifurahia sana kucheza hiyo part kwa sababu kipindi cha nyuma nilishaikuwa kwenye relationship ya namna hiyo. Kwa hiyo yani nilivyofanya nilicheza kwa moyo wote, yani nilikuwa naona kama yani haya ni maisha yangu nilikuwa ya kipindi hiko. Kwa hiyo nilifurahia. Japo ilikuwa ni movie lakini nilikuwa nakumbuka vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa hata sini ya kulia, nilikuwa nalia kwa kukumbuka vitu vingi. Yeah.
Safi sana. By the way, ni movie nzuri. Cha mwisho tuzungumzie kuhusu kampuni yako ya Kajala Entertainment. Tungependa kujua mchakato mzima wa kuandaa kampuni yako ulikuwaje na ugumu ulikuwa uko wapi?
Kajala Entertainment ilikuwa muda mrefu sana. Hata nishafanya movie zangu kama 3-4 za kupitia Kajala Entertainment, lakini ilikuwa haina vifaa vyovyote. Nilikuwa nakodisha na kila kitu. Lakini sasa hivi ilivyokuja imekuja kitofauti. Kajala Entertainment ina vifaa vyake kama kampuni ina kila kitu. Tunafanya kushoot kwenye maharusi, graduation, kitchen party, send off, yani shughuli zote. Tunafanya documentary, events tunaandaa. Kwa hiyo imekuja kikubwa yani zaidi, nafanya series, yani vitu vingi. Tofauti na zamani nilikuwa nikipata tu hela naenda na shoot tu movie Kajala Entertainment. Yeah.
Bila shaka sasa hivi uko vizuri sana kimtonyo inaonekana, maana vifaa kama vyote. Okay, target kwenye kampuni yako ya Kajala Entertainment kwenye kuinua tasnia yetu ya filamu ni ipi?
Kutafuta wasanii wadogo, watangazaji, script writers. Kwa hiyo nitakuwa kuna kipindi nasema kabisa hapa nafanya audition ya script writers, hapa nafanya audition ya wasanii wapya ambao kuna kipindi mimi nataka nikae nyuma ya kamera hata nisitokee kwenye movie yangu, lakini hiyo imetoka Kajala Entertainment. Wanafanya wasanii wapya ambao hata siwajui. Yeah, I want that.
Shukrani sana kwa time yako.
Haya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.